Yes, miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa sana usiku huu ni pamoja na Young Africa kufungiwa na TFF, lakini pia na FIFA. Ina maana kwamba FIFA, I mean TFF wamepokea amri kwa bosi mkubwa FIFA chini ya rais wa FIFA duniani. By the way, ni swala kubwa ambalo limetrend na limetake over. Ungana mimi kupitia mwanzo na mwisho kukuelezea stories hii hapa imekaaje kwa swala zima la kifungo hicho ambacho Young Africa wamefungiwa na TFF, ambapo rasmi imetoka chini ya FIFA. TFF wenyewe wameipokea na imekuwa imezua gumzo na imetake over kwelikweli usiku huu mara baada ya barua hiyo kutumwa na imetake over kwelikweli like never before. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuzungumza yale yote ambayo yametrendi na yametake over kwelikweli. 1 and 2 by the way, tutazungumza kwa urefu na kwa upana kuhusu swala zima la ile ambalo limetake over kwelikweli. Kwa kile ambacho kimetake over tutakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop. Nikukumbushe kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Hapo utajihakikishia kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Sasa tuende kazi. Bana, niko na full package ya stories ambayo imetake over kwelikweli kwa siku ya leo. Young Africa rasmi wamefungiwa, na hii ni habari ambayo imetokea usiku huu, usiku mzito kwelikweli, mara baada ya kusikika taarifa kwamba wamefungiwa usajili. Ni mara baada ya kuwa na mgombano na aliyekuwa kocha wao wa zamani mwaka 2020 Luis Mel, ambaye swala hili limetake over kwelikweli na limechukuliwa very seriously na Young Africa wamefungiwa. Na rasmi kabisa TFF chini ya Rais Wallace Karia imetoa taarifa ambayo imetufikia hapa studioni, na imekuwa taarifa hii ni nzito kweli kweli, ni nzito. Nilipenda nikimaanisha kwamba taarifa hii inahuzunisha. By the way, ni swala ambalo limekuwa limegusa vichwa vingi vya wengi mara baada ya kuonekana kwamba Young Africa wanatovu wa nidhamu kutokumlipa kocha huyo. Namzungumzia kocha ndugu yetu bwana kocha Luis. Sasa swala hili limetake over kweli like never before mara baada ya kufungiwa kocha huyo hapo. Sasa pengine shabiki yangu, maoni yako ni yapi kwa swala hili ambalo limetake over juu ya swala zima la kocha huyu kufungiwa? Unacheka katika upande wa comments, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Jua swala hili ambalo limetake over kweli kweli na limechukuliwa very serious mara baada ya Young Africa kufungiwa, na pengine unalipi ambalo la kuambiwa. Naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi ujipatie habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na kama hupo Tanzania, niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa niachie comment yako chini, tutazidi sana kwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich, subscribe kama ndivyo ambavyo nilivyokuambia. Once again.